Sana na nilikuwa napendaka Mungu sana makanisa ya ulimwengu, naingia hii kanisa, naingia hii kanisa, sikupatana na Mungu. Ndio tunakuwa kupata habari ya sema kuu kanisa ya neno, kanisa ile kama unafika utapatana na Mungu. Haina na pouvoir mukitu kyokyote, wala mumaji, wala mtuburi, wala wapi. Ni kanisa ile natoka mpaka na Mungu peke yake. Tukaaminia ile neno, tukahakikisha kweli tuna kanisa ya Mungu. Ndio maana tukaendelea. Mkuendelea tukafata njia, tukafika mwisho, tukapokea na Roho Mtakatifu, tukatoka kizazi cha Papa Kadi ya kwanza. Mkutoka mkizazi cha kwanza, Mungu akatupatia uwezo, Papa akatutuma kama mikono yake juu ya kwenda kutangaza habari njema mahali popote. Habari hii ya Papa Kadi, wakati tunaipata, tunaenda mkanisa. Kufika mkanisa, mahubiri ile alihubiria inatuonesha kama ni Mungu kweli. Juu mahubiri ilikuwa sasa iko na kutabiri mpaka wewe mtu. Unasikia anasema hiki, unasikia kinakugusa. Anasema hiki kinakugusa. Anasema hiki kinakugusa. Tunahakikisha kweli kama ni Mungu wa kweli. Tukaaminia pale. Kile kilionyesha sema ni kanisa ya Mungu. Tofauti ilikuwa hivi. Makanisa ambayo tulikuwa nafuata ilikuwa inatuonyesha mpaka mahalisi, mpaka hadithi ya kwamba alikuwa hivi, mtembo kuna vipande. Sasa hakukuwa mafundisho ya kutugusa, kutuonesha sema hii ni kanisa ya Mungu. Wakati tunapatana na messager wetu, anatuonesha Mungu, anatutabiri, tunaona sema kweli ni kanisa ya Mungu tu. Anaanza kusema kitu kinakupatanisha na Mungu, anasema kitu kinakupatanisha na Mungu. Tuliachana na maandishi ile makanisa ya ulimwengu. Tulitambua sema hii ni roho ya kweli kwa kuwa tangia maumbile tulisikia Biblia inatuonesha sema wakati Yesu alikuwa na wafuasi wake aliwaacha Yerusalemu, akisema mchunge, nitaenda kwa Baba atawapatia Roho Mtakatifu. Na kanisa ya ulimwengu yote hakuna wakati watu wanafanyaka ile jambo kama hiyo. Tunaikala baba yetu anatuelezea sema tunafika wakati wa kupokea Roho Mtakatifu. Akasimama mbele ya Mungu wake, hakugusa mtu wala hakusema lolote. Mtu na mtu anaanza kujitambua, eko na tabiri ngisi wa mitume wa Yesu walikuwa wanafanya, mtu anasikia mlugha yake, mtu anasikia mlugha yake. Tukahakikisha kama ni Roho wa Mungu kweli. Wakati tulipokea yule Roho Mtakatifu, akatujaza na nguvu na uwezo wote, akatushuhudia tu tuende tukafanye kazi ya kupasha watu wengine habari njema, kwa kuwa watu hawakujua hii neno. Hii neno ilitambulikana na Papa Kadi peke yake kwenye Mungu wake. Ndio tukaenda mambo ya Este, tukapatia watu habari njema, ti watu wakaongezeka, wakaongezeka, wakaona tofauti ya miungu migeni ile walikuwa wanapata na huyu Mungu tuko naye, tukakuwa mbalimbali. Mwisho nabo wakajikuta kama banyekuwa na Mungu vile vile na sisi tulikuwa. Na wakaendelea ti, na wakati Papa alikuja tena juu ya kuwapatanisha na kuwaweka ndani ya Yerusalemu, bakutiwa na wao kupokea ahadi ya Mungu. Ndio maana kanisa inaendelea mahali popote ulimwenguni mzima kwa ajili ya kazi ile tulitoka kwenda kutumika mambo ya Este. Ndio maana wakati tunatembea na neno la Mungu tunatosha kizazi cha pili. Kizazi cha pili kikatosha, biko wanaendelea. Maana yake ndiko naomba hivi, mkupatana na Mungu, Mungu akutambue kama wewe ni mfanyakazi wake wala ni mtoto wake. Achana na kubaya. Hii kanisa yetu ni kanisa ya roho, ni kanisa ile kunapenda. Sasa vile mfano nitanipatia Ibrahimu wakati walipatana na Melkisedeki, walipikana na alipeleka